Ayo TV na millardayo.com. Tayari tumefika Morogoro tukitokea Dar es Salaam kwa kutumia treni ya mwendo kasi ama treni ya umeme SGR, ikiwa ni safari ya kwanza ya majaribio ambayo imefanyika rasmi leo kwa treni kutokea Dar es Salaam mpaka hapa Morogoro. Baada tu ya kufika Morogoro, nimezungumza na bosi wa TRC Masanja Kadogosa. Kubwa hasa ni kutaka kufahamu namna ambavyo anazungumzia kile ambacho kimefanikiwa baada ya majaribio yao kufanikiwa, na tumefika hapa Morogoro salama, lakini pia agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan la kuhakikisha hadi kufikia mwezi Julai mwaka huu 2024 mwishoni, basi treni hii inaanza kufanya kazi kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Je, agizo hili utekelezaji wake wamejipanga vipi kuhakikisha unafanikiwa? Lakini kingine ni nauli, watu wanaulizia nauli zitakuwaje, na majibu haya pia Masanja Kadogosa, bosi wa TRC, anayo.
Kwanza ni jambo la kujivunia kwa Watanzania kwa sababu najua sisi tunasimamia jambo hili kwa niaba ya Watanzania ambao Mheshimiwa Rais ametuamini. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana kwa taifa letu. Ujue safari kama hizi za kufanya testing zilifanyika hadi miaka 100 na ambao siamini kama kuna mtu bado ana exist Na zilifanywa na Wajerumani. Lakini sasa hivi hapo ukiangalia hapa kuna wataalamu wachache sana, sehemu kubwa 90% na labda na 5 ni Watanzania. Kwa hiyo ni jambo kwa taifa la kujivunia sana, ni upevu wa taifa kwamba mnaweza mkasimamia jambo kubwa kama hili kama taifa na likafanikiwa, kwa maana kwa kusoma jaribio ndio mwelekeo kwenda kufanikiwa, si ndio? Baada ya hapo tunaanza operation. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia kama taifa, lakini vile kwa watendaji, unajua sisi tumekuwa humu ndani kwa muda. Tumekata miti, kuna sehemu zingine milima, tumepita chini ya milima au tumekata milima ili kuweza kupita. Tulianza kwa kusimulia. Nafikiri ukirudi huko nyuma nilikuwa nasimulia kuonyesha picha treni ya umeme itakuwaje, muonekano wake, si kuna katena lini, lakini Watanzania wangapi walikuwa wananielewa? Ilikuwa ni swala la imani zaidi Kwamba we hope kwamba huyu jamaa anachokizungumza anajua.
Ilikuwa ni imani zaidi.
Lakini sasa hivi inaonekana lile. Kwa hiyo imekuwa kama movie vile, uko kwenye uhalisia mpaka unakuja kuonekana.
Hatimaye ule uhalisia umefika.
Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa, lakini cha muhimu zaidi Mheshimiwa Rais. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Unajua unapoona ujenzi unaendelea ni kwa sababu kuna pesa zinatolewa. Na pesa hazitolewi tu, maana yake pesa zinatafutwa. Unaona? Kwa hiyo Mheshimiwa Rais unapomwona kwamba sehemu nyingi anasafiri kwenda huko, ndio matokeo yake haya. Kwa sababu kila mmoja anaweza kuzungumza anavyotaka. Reli inahitaji pesa nyingi sana na hakuna ujanja ujanja, reli lazima upate pesa. Kipande tulichofanya test hapa ni zaidi ya trilioni 2.7. Kwa hiyo ni mahitaji ya pesa kubwa, na ndio maana kutoka Mheshimiwa Rais anahangaika sana kuhakikisha kwamba vipande hivi vyote vina wajenzi sasa hivi, lakini hata vile ambavyo vinaendelea tunamaliza na kuanza zile safari.
Rais alitoa agizo na akasema hadi kufikia mwezi Julai mwishoni wa mwaka huu basi safari zianze kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma.
Mwishoni.
Kama mtendaji mpaka sasa na pamoja na watu wengine wa TRC kwa ujumla mmejipangaje kuhakikisha kwamba agizo la Mheshimiwa Rais linatekelezwa wakati ukifika?
Ya, hili ndio wajibu lake, kwa sababu unajua yametolewa maagizo, nyinyi wataalamu mnajua mtafanya nini. Kwa hiyo whatever mnachokifanya hapa kama ni testing au nini, inatakiwa mwishoni wa mwezi wa 7 tumeshaanza. Kwa hiyo sisi hiyo timetable yetu iko pale pale, na ndio maana nazungumzia kwamba baadaye mtaanza kusikia mambo ya bei. Wenzetu vivyo na mambo yao wanafanya watu wa LATRA kama regulator wetu kujihakikishia mambo fulani fulani. Naamini hata hii leo testing ya leo wapo tunao. Lengo lao ni kwamba tunapokuja kumaliza hatuanze na kupitisha makaratasi kwao. Tukimaliza wanafanya certification, tunaanza safari. Kwa hiyo hii ni dalili nzuri sana kwamba maagizo ya Rais yanafanywa kazi. Yes.
Kwa hiyo bei mpaka sasa bado haijajulikana
Bei sisi kama TRC nafikiri kuna wakati tulizungumza tulishapeleka. Lakini regulator naye ana nafasi yake. Kwa hiyo utakuta naye anafanyia kazi ile, kuna mahala ambapo atapitisha ndani ya serikali, baadaye atatangaza, yeye ndio anayetakiwa kutangaza. Lakini kwa maana ya bei sisi tulishatengeneza.
na zenu wenyewe mmesema zimerenjiwa hapo
Na kawaida sisi tunatakiwa tangaze yeye, unajua kwa mujibu wa sheria.
mpaka sema mwenyewe.
Nisingependa nizungumzie LATRA mkurugenzi zitatangazwa, lakini nafikiri kuna wakati fulani zilitangazwa wenyewe wakati wanaenda kuzungumza na watu mbalimbali, yale majumuishi.
Kwa hiyo tusubiri wakati ukifika bei zitatangazwa. Maoni yani.
Yes.
Sawa, nakushukuru sana.
Asante sana.
Inayo TV na millardayo.com kutoka hapa Morogoro, ambapo tumefika kwa treni ya mwendokasi tukitokea Dar es Salaam, ambapo leo ikiwa ni majaribio ya kwanza kabisa ya safari ya treni kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Morogoro. Mimi ni Bakari Chijumba.